So mtazamaji wa kipindi chetu cha sanaa ya taekwondo kinacholetwa kwako na shule chuo cha Eastern Kenya Integrated College kupitia runinga ya Undugu. Hivi basi naendelea kukaribisha kila siku ya leo, kila Monday. Hivyo basi endelea kutrain nasi. For the beginners, remember tutakuwa tunafanya light version ya chenye tunafanya. Wenye wako na idea ya taekwondo, wenye wame train, basi tukiharden mna harden. Kwa hivyo pale nyumbani feel free na kwa maana tumekuletea kipindi chenyewe ulipi ni kwako pale nyumbani. Unaweza train space, ondoa kiti, fanya nini upate space, train na sisi. Remember taekwondo inakupatia health ya mwili wako ama afya bora kwa ajili ya mwili wako. Leo tunaingia direct. Ni kuprepare, tunafunza stance inaitwa Kyorugi Sogi ama sparring stance ama fighting stance. It's just a normal walking stance na mikono iko hapa, zinaitwa guards, juu block inazuia, inakukinga dhidi ya adui. Akirusha punch una block, teke una block. Kwa hivyo zinaitwa guards. Guards zako ama askari wako ni mikono yako, kinga sasa. Kwa hivyo basi nitakufunza leo kwa nini tukisimama hivi ni bora mikono ikue hapo. Ni kwa nini tuna insist sana mikono ikue at this position. Kwa hivyo kawaida tutaanza na warm ups ama mazoezi ambao pia inakusaidia kujenga mwili wako, kuburn mafuta ya mwili, kupunguza weight. Hivyo basi karibu, endelea kuwa nasi. Unaweza watch ufanye baadaye, unaweza endelea na kufanya na sisi. Kwa hivyo tutaanza na hii timu yangu ya wana Ekik. Chariot Kinga Chubi.
Cousin Taekwondo.
From there bends with your back straight and with your both legs very straight. Tuende chini. Shika vidole. Give me the counts.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Up. Down again. Kisingino. Give me the count.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Up, up. Shika kando. Give me the count.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Up. Change to the other side. And give me the count.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Up. Down and up. Let's go. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nice. Good job. Good job. Nice one. Strong. Give me the count. Nice one. Inua mkono. Bend sideways. Give me the count.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Change. Twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aya. Twende, zungusha mabega. Nipe the count.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Change direction. Give me the counts.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Shika kichwa, mkono mwingine kwa waist. Furuta sideways, ustretch shingo yako. Give me the count.
1, 2, 3, 4, 5.
Change. Give me the count.
1, 2, 3, 4, 5.
Nice. Juu. Give me the count.
1, 2, 3, 4, 5.
Change. Nyuma. Anipe count.
1, 2, 3, 4, 5.
Nice one. Relax. Are we ready? Tunaenda 10 squats, eh? Hii. And up. Sawa sawa? Ready? There we go. 1, 2, 3. Ukiamka unarusha mikono nyuma. 4, 5, 6, 7. Nice. Give me 8. Give me 9. Give me 10. Good job. Tuangalie huko. Una squat ukiamka una jump. 10 counts. Sawa? This way. And sawa.
Ready? Haya, ready? Twende 1 2, unarudi chini, 3 4 5 6 7, straighten your back, 9 10, up. This one, give me a press ups. Twende 10. Ready? No. Give me the counts. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Good job. Mko sawa? Kabisa? Amka juu. Mko fiti? Chariot. Kinga.
Kamsa.
Chubi.
TAE-KWON-DO.
Fighting stance. So hiyo ndio nimeita fighting stance kwa beginner ama pia kwa mwenye ako na idea. Umetrain na wewe unasimamanga na hujaijua ni kwa nini. Hata wakati hujatrain blocks mingi, ukijipanga vizuri na hii stance na unjue kwa nini mikono iko hapa, basi unakuwa umewahi, uko 30% kuwin opponent wako sasa. Kwa nini? Huu mkono ukiwa hapo huwa mbele sasa. Opponent ako mbele yako, kazi yake ni kuinua hivi tu, kukinga kichwa. One. Ukipanjiwa juu una block. Haya, pia kukinga chini kando upande huu wa kushoto. Kama ni kushoto kuko mbele ama ni kulia kuko mbele, unakinga na kulia upande wa kulia. So pia inashuka chini. Kwa hivyo kazi yake ni 1, inarudi hapo. 2 inarudi hapo. 1 inarudi, 2 inarudi. Hii ingine pia kazi yake ndo hiyo hiyo tu. Una block upande wa kulia kwa mkono wa kulia. 1 juu unakinga kichwa, inarudi position. 2 ina block. Wakati uko hivi, kuna shimo hii imeacha shimo juu, inaweza blockiwa na hii mkono hii part, na kuna shimo ingine iko hapa. Kwa hivyo hii ita block kwa side yake, na huu mkono mwingine ata block kwa side yake. Kwa hivyo hii ni ya 1 2 1 2, haijalishi ni teke, haijalishi ni ngumi. Kwa hivyo hiyo ningependa nionyeshe example kidogo. Njoo. Kwa mfano, Kolo akiwa hapo, ukiwa pale mitaani utapata sana wasee hao wenye upigana geta, wengine hawakuanga wametrain sana. Hata wenye wametrain, hii inaitwa round punch. Hii round punch inakujanga inapiga kando hivi kichwa kukubomoa. Ama ule mtu wa kienyeji atakupiga hivi. Sasa wakati amekupiga side ama umepigwa tu na mtu side, hata kama ni partner wako mkifanya sparring, mwenye mna train na yeye. So at this point jaribu kupiga round punch kichwa. Unainua tu una block. Jaribu ukue tena. Una block. Haya, kuwa speed 1. Kazi yake ni hiyo, eh? Kazi yake ni hiyo. Piga huku kiki chini. Kazi yake ni hiyo na inarudi, eh? Kazi yake ni hiyo inarudi. Haya, nipige doro chagi hapa. Kazi yake ni hiyo tu. Kazi yake ni hiyo. Piga vizuri. Kwa hivyo unaweka tu, una block. Badala ya kupiga mwili wako anakutana na mkono. And then wakati unaweka mkono, kausha kabisa. Ndio maana tuna insist kila siku fanya workout za mikono, fanya press ups mingi. Mkono ukuwe na nguvu, mifupa ikuwe na nguvu na ikuwe ngumu vizuri. Na pia skin izoee, utoe ikisweat sana au sikii pain sana, inajifunza kuresist ama kuignore hiyo pain. Sawa sawa. Pia nipige hii side nyingine. Una block two, una block na unarudisha mkono mahali ilifaa ikue sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya hii mikono. For example, haya, piga straight punch juu kuna shimo. Unatoa. Tena speed. Yeah. Two. Yeah. Unaweza toa any side. And sa akijipanga unaweza piga hapo, unaweza piga hapo, unaweza vunja miguu. Kwa hiyo hii mikono ina umuhimu wake, asante. Rudi. Ina umuhimu wake wakati tuko fighting stance na tumeiweka hapo. Kwa hivyo usiku unakaa hivi wakati unapigana ama unakaa hivi tu unajiachilia. Ukitaka ikue scoring rate ya opponent ya kuingia kwa mwili wako ikue at 0 rate, basi jifunze kuweka mikono hapo. Ukizingatia chenye tunasema, basi itakuwa fit, utakuwa umegain self defense skill ama technique. Kwa hiyo from there Hii inaitwa fighting stance. Kwa taekwondo tumefunza funza session kadhaa za kupunch. Leo tunataka kuintroduce teke ambao inaitwa snap kick. Na maana lazima ukue kwa hii stance ndio nikaelezea maana ya hii mikono ikiwa hapo. So from there nataka tupige in a slow motion. Sawa sawa. Songa songa kidogo inside kidogo. In a slow motion snap kick ya katikati tu, hata tusiende juu. Sawa sawa. Twende 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aya, piga na hii ya mbele. Ready? Aya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Change stance. Yeah. Ready? Anza na mguu ya mbele. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mguu wa nyuma. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Change stance. Sasa kwa mwenye anaanza beginner, tunakuomba sana utrain na hiyo fashion na kurusha pole pole tu. Tukikuacha ni count haina maneno. Wewe count ifike 10, kama ni ngumu anza na 5, hata 3 ni namba pia. Kwa hiyo naomba ni tuongeze nguvu, sawa sawa. Nguvu na speed na pia kia, sawa sawa. Are we ready? Twende 1, yeah, 2, yeah, 3, yeah, 4, yeah, 5, yeah, 6, yeah, 7, yeah, 8, yeah, 9, yeah, 10, yeah. Nice one. Tunapiga na mguu wa mbele sasa, sawa? Inua inua kidogo. 1 2 3 4. Good one. 5 6 7 8 9 10. Change stance. Anza na mguu wa mbele. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Piga mguu wa nyuma, lazima ukia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Change stance. Sasa nataka tuongeze nguvu zaidi na power, sawa? Power na speed zaidi, sawa sawa? Pap! Na unafuta mguu vizuri. Na unaufuta, sawa? Ready? 1 juu, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Piga na mguu wa mbele. 1 power, 2 3 chaya, 4 5 6 7 8 9 10. Change stance. Tunaanzia na mguu wa mbele, right? Ready? Give me the count. 1 kiai, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, mguu wa nyuma. Ready? Give me the count. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change stance. Relax, relax. 20 seconds. Breathe in and out. Tingisha, tingisha mwili, usisimame tu. Stretch, stretch. Yeah, kwa hiyo hiyo snap kick pia imegawanywa mara tatu. Fanya tu mwili wa mwanadamu tulisema umegawanywa mara tatu. Kuna juu ambako niko kichwani, kuna katikati na kuna chini. Sasa kuna snap kick yenye inapiga chini, lower snap kick ama snap kick to the lower section. Hiyo unaweza ita pia short kick. Kwa hiyo inapiga, inalenga tu kutoka waist kuteremka na chini. Unapiga one, unalenga chini. Unalenga chini ya waist kuteremka. Kwa mfano, njoo. Hiyo nitaomba nionyeshe kwa mfano kidogo tu. Aya. So huyu ni Kolo. Akiwa hivyo snap kick unaweza piga hapa hivi. So kwa mfano Kolo nipige punch. Unaona? Unafaa umstop, ukuwe na speed 1. Hajakufikia lakini unajua mguu ni mrefu kuliko mkono. Kwa hivyo kabla ya kufikia 1 unapiga hapo. Sawa? 2, nipige 1. Akija 1 unaweza piga huku huku. Huku ni kuna pressure points. Kwa hivyo ukipiga teke ambayo ni strong, iko na speed, kitambo akuje kukufikia basi umemuwahi. Sawa sawa? Kwa hivyo nataka tupige short kick. Na ukiwa umesimama hivyo, naomba urudi, asante. Ukiwa umesimama hivi kuna teke nyingine ya katikati tunaita snap to the middle section ama straight snap kick. Unainua mguu, unapiga katikati. Unapiga katikati. Hiyo unaweza piga kwenye mfuko wa mkojo, kwenye kitovu ama sehemu yoyote tumboni ama hata kifuani. And then tuko na snap to the upper section now, ambao huhesabiwa ni kama the snap kick itself now. Mzazi wa hizo zingine. Sasa inapiga hapa chini. Kwa hii sehemu ya mwili. Hiyo ukiguswa kidogo tu unaona mtu amefaint. Wenye wamewatch movie, boxing hizo vitu unaona mtu akipigwa akiekelewa teke hapa ama punch ana faint. Kwa hiyo hiyo ukijifunza vizuri ni nzuri ya self defense. Unaweka juu. Target ni hapa. Una change, unakuwa fiti side zote mbili. Target yake ni kupiga hii, kuinua hii. Hiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo nitaomba tuanze na chini. Na pia umeona tukipiga mguu wa nyuma na mguu wa mbele. Ni vyema ukajifunza kwa sababu ukiwa hivi, huu mguu uko mbali sana na opponent, huko karibu. Wakati anakuja unaweza jitetea rahisi sana na huu mguu uko mbele. Wakati anakuja pia, wakati hayuko ready ndio sasa unaweza tumia huu wa nyuma. Una nguvu zaidi kuliko huu. Lakini ukiwa na power, yote ni sawa. Reverse wakati umesimama hivi kwa basic kicking, ukiambiwa reverse ap chagi ama reverse front kick, hiyo front kick ama hiyo snap kick, reverse snap kick. Kwa hivyo ukiwa umesimama hivi, ukiambiwa reverse unatumia ule mguu kwa nyuma, unapiga na huo mguu kwa nyuma. Haya, ukiinstructiwa front kick ama front snap kick ama front ap chagi, unapiga na ule mguu kwa mbele juu, ni front ni reverse. Niko sure tumeelewana hapo. Kwa hivyo front unapiga na huu, sawa sawa. Kwa hiyo basi nataka tuanze short kick, tukipanda straight snap kama snap kick to the middle section and front kick to the middle section. From there nataka pia tuingie tena kwa up check to the upper section whereby is the up check to the chin. Hii sehemu. Sawa sawa. Ready? Fighting stance. Sasa nataka tupige tunaanza na mguu wa nyuma. Reverse. Reverse ap chagi to the lower section. Sawa sawa. Unalenga chini ya belt. Ready? With the key. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tumia the front ap chagi now, front leg. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Good job. Change stance.
Aya, piga straight snap kick. Unaanza na mkono, mguu wa mbele, sawa sawa. Front ap chagi to the middle section, straight snap kick, sawa sawa. Ready? Give me the counts. 1, 2, 3. Around the stomach where our target is, sawa sawa. Aya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Reverse ap chagi to the middle section. 1, 2, 3, 4. Make sure your kick goes above the belt. Eh? Target iko juu ya mshipi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change stance. With your front ap chagi, give me front ap chagi to the chin, ya juu, to the upper section, right? Na mguu ya mke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Give me reverse ap chagi to the upper section. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kunja mguu ikirudi. Sawa. Ready? Change stance. Give me reverse up check to the upper section and then make sure unafuata rules, sheria ya kupiga snap kick. Ipite juu ya goti na ikirudi ikunjwe. Ipitie hapo tu, sawa? Sawa, ready? Give me the count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Change stance. Repeat the same thing. Reverse up check to the upper section. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paro. Relax 20 seconds. Give me the count. Breathe in and out. Okay. Breathe in and out. I'll count for you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. More counts. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 more seconds, 1 more second. Breathe in and out. Are we okay? Are you okay? Iko hapa kwenye kipindi chetu cha sanaa ya taekwondo kikiletwa kwako na chuo cha Eastern Kenya Integrated College Mitaboni Machakos, and then ni kupitia runinga ya Undugu ama Undugu TV. From there nataka tu stretch tukimalizia, tukikupatia stretching yenye utakuwa unafanya kusaidia mguu wako wa kurusha snap kick kuwa flexible kwenye miguu, ili upate unaweza piga teke yako haraka, na pia unaweza piga teke yako kwa umbali juu na huko mbele mahali kuna opponent, unaweza fikia target yako kwa umbali wowote. Na pia nikukumbusha, inahitaji timing pia, una akili, una train akili yako pia. Kwa hiyo basi lazima uanze squats zenye tulianza nazo, lazima upige squats sana. Nataka mpige 5 squats, sawa sawa, juu mguu tupee miguu stamina, si ndio? Ready? Unashuka 1 na unaamka 2. Ready? Can we go? 1, 2, 3, 4, 5. Ready? Peleka mguu moja nyuma hivi. Tunaenda 5 kila upande, sawa? Kwa hivyo tunaenda 1. Ready? Give me the count. 1, 2, 3, 4, 5. Change. Kumbuka huu ni mazoezi yenye yanakupatia stamina ya miguu kwa kupiga teke ambayo ina nguvu sana, ina spidi sana na imenyooka vizuri kwa umbali wowote ambao utahitaji kutafuta target yako. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Nice. Triot. Kinga. Chubi. Chai. Aisan.
Taekwondo is the best.
Kwa hiyo mtazamaji, zoezi ambao tumekuonyesha hapo ni ya kunyoosha mguu wako kwa ajili ya kupiga snap kick mzuri ambao imenyooka kwa umbali unaotaka kumtafuta adui yako ama kutafuta target yako mahali unapiga. Si lazima akuwe ni adui. Wakati mnafanya mazoezi ya kupigana na mwenzio pale, ujifunze kuwa unaweza tafuta target kwa umbali na kufanya timing kwa umbali. Lazima ustretch sana, lazima upige workout za miguu, mazoezi ya miguu sana ili upate mguu uko na stamina. Na pia ukiwa umesimama na unapiga uko na hiyo stamina na uko na nguvu ya kutosha na uko na endurance, yani hauemi haraka, uko na gasi. Yaani umejaza tu vizuri nguvu kwenye mwili wako. Kumbuka kula vizuri baada ya mazoezi. Kumbuka tena kunywa maji sana. Remember, your body is 75% water. Kunywa maji sana asubuhi before uingie exercise. During the exercise you are also allowed to take, and after exercise you can take. Sawa sawa. Mimi ni wako Coach Philip Maithya, tukikuletea na wana Eastern Kenya Intergrated College, tukikuletea kipindi cha sanaa ya taekwondo kupitia Undugu TV. Endelea kuwa nasi kila siku ya Monday ama Jumatatu. Endelea kuwa nasi, karibu sana kwenye kipindi chetu. Tunafurahia kuifanya na wewe, na wewe pia furahia kuifanya na sisi kwa ajili ya ubora wa afya yako. Thank you. Goodbye.